Katika kuadhimisha miaka 52 ya Jeshi la Wananchi la Tanzania tangu kuundwa kwake, vikosi mbalimbali vya jeshi hilo vimeendelea na shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya usafi katika baadhi ya maeneo ya umma na kutoa misaada ya chakula na vifaa vingine katika vituo vya watoto yatima. Jamila Omar ameandaa taarifa kutoka Arusha.
Jijini Arusha, kama ilivyoelezwa awali kwamba maadhimisho hayo yataenda sambamba na shughuli mbalimbali za kijamii, ambapo chama cha wanawake maafisa, askari na wake wa maafisa wa Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha 813 KJ Oljoro wameamua kufanya usafi katika viunga vya kituo cha watoto yatima Karim kilichopo kwa Mrombo jijini hapa, pamoja na msaada wa chakula na vifaa vingine kwa ajili ya watoto hao.
Tumeleta mchele kilo 100, maharage kilo 100. Tumeona sisi kama sehemu ya jamii na wanakikundi cha Kiwani tumeamua kuja kushiriki pamoja na watoto hawa. Pia tunatoa wito kwa jumuiya nyingine waweze kutembelea vituo kama hivi, waweze kuwasaidia watoto yatima.
Ni vizuri tukajitoa sana kwenye kusaidia hawa watoto, sababu sio wa kwangu, ni wa kwetu wote, na jukumu la kuwalea sio kwamba liko kwangu tu, liko kwetu sote. Kama wenzetu walivyojitoa leo, basi na wengine nao wajitoe hivyo. Usifikiri kwamba wanahitaji kikubwa sana, chochote unachojaliwa wanashukuru. Hata ile kuja kuwasalimia tu ni faraja kubwa sana wanapata wanapoona mtu anakuja kuwasalimia.
Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, anasema kitendo cha vikosi vya Jeshi la Wananchi na lile la Kujenga Taifa kuadhimisha miaka 52 tangu kuundwa kwake kwa kushiriki katika matendo ya huruma ni mfano mzuri na unapaswa kupongezwa.
Kwa hiyo tunaomba wananchi hilo jambo lisiwatie hofu, ni utaratibu wa kawaida, na jeshi letu limeamua na wenyewe kutoa mchango kwenye nchi wao, kwa maana ya nchi yetu, wa kuhakikisha kwamba na wao wanafanya usafi kwenye eneo letu, ili basi na jamii kwamba ione kazi ya usafi ni kazi ya kila mtu.
Maadhimisho ya miaka 52 tangu kuundwa kwa Jeshi la Wananchi yatafikia kilele chake Septemba mosi baada ya kutanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii nchini kote. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.